Unajua, nimekutana na story moja kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa zaidi nimekutana na hiyo story kwenye TikTok. TikTok story inayomuhusu jamaa mmoja anaitwa Abbas. Shughuli fulani vya mtaani, Swazi kumejaa, imeleta tahamaki kubwa baada ya kuonekana huyu bwana harusi ni mtu wa jamii fulani. Kwa lugha ya Kitanzania wengi wao tunasema labda amekimbia vikao, amekimbia majukumu. Nadhani Watanzania watakuwa wananielewa. Si neno zuri sana kulitamka kwa nchi yetu, lakini mtakuwa mnaelewa ni mtu wa jamii fulani. Lakini huyu bwana Abbas amefunga ndoa na mwanamke, na inavyosemekana pia huyu mwanamke pia ni tomboy. Na kwa kwenye kupepesa pepesa wakasema huyu mwanamke anaitwa Agnes. Na ndio maana jamaa anajiita kwenye mtandao wa TikTok Abasi wa Aga. Sasa Abasi wa Aga inakujaje? I was like, Abasi wa Aga sio Agnes wa Abasi, ni Abasi wa Aga. Kilichowashangaza watu wengi, watu ambao wanaishi huko Vingunguti, wanasema kwamba bwana huyu ndugu Abasi, hii michezo ya jamii yake ambayo alikuwa anaifanya ameianza muda mrefu sana. So watu wamekuwa surprise kwenye mtaa kuona bwana Abasi kufunga ndoa na tomboy, na inavyosemekana huyu tomboy alikuwa ni mshikaji wake tangu na tangu, ni washikaji. Sasa wananchi wanasema hii sio michezo, hii ni ndoa kweli ama kuna mpango wote umefanyika? So sisi pia tumejipanga kufanya kinaga ubaga kumtafuta bwana Abasi, kupiga naye story huko Vingunguti, tukajue ilikuwaje mpaka wakaamua yeye na rafiki yake ambaye yeye alikuwa ni jamii fulani na rafiki yake alikuwa jamii fulani, ambaye rafiki yake alikuwa tomboy na vitu kama hivyo. Hata ukitazama videos wakati wazazi wanatoa zile maneno ya kumwambia mwanamke anapoenda kwenye ndoa yake na vitu kama hivyo, wanakaa wanamwambia kwa bwana, zile nguo zako sasa zile za kiume utampa huyu mwanaume wako, na wewe usivae tena nguo za kike. So unaweza ukaelewa hata wazazi ni situation gani anaizungumzia sasa. Lakini imekuwaje? Unajua mimi ndio kitu kinachojiuliza hapa, kwa sababu mabadiliko haya sio tatizo, hata sisi pia tunafurahia, kwa sababu pia kuna moja kati ya mtu ambaye amebadilika na amekuwa fundisho kwa wengi, lakini pia anazidi kuwafundisha wengine wajue kwamba hichi kitu sio kitu cha kawaida, so you have to change, kwa sababu sio kitu ambacho hata Mungu pia kinampendeza. Hilo la kwanza, jambo zuri kubadilika. Lakini sasa kwa bwana Abasi, hata hizi video zake za harusi hayuko sawa sawa, hayuko. Mimi nimemwangalia, kuna namna hawajakaa, watatuambia vizuri, kuna kitu haiwezekani. Bwana Abbas wa Aga, ukipita kwenye peji yake unajua kabisa huyu ni mtu wa jamii fulani. And then hata huyu ambaye amemuoa, ambaye ndio inasemekana ndio Agnes, ambaye yeye ndio alitakiwa kusema Agnes wa Abbas, so Abbas wa Aga ambaye ndio mkewe, walikuwa washikaji toka tangu na tangu kwenye hiyo jamii. Sasa naizungumzia leo mke na mume. Jamani, Tanzania, I don't know, yani sijui imekaaje, lakini nadhani tutafanya kinaga ubaga, tumpate ndugu Abbas, tupigane story mbili tatu, atuambie imekaaje, story imekaaje na vitu kama hivyo. Manake jambo zito ile. Jambo zito ile. Harusi ya Vingunguti ni jambo zito kweli kweli.